Jambo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, natumai kwamba Jumanne yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mimi ni Agnes Gakunga na tunaanza moja kwa moja katika mahakama kuu kule Milimani, ambapo kesi kubaini kilichojiri wakati Rex Masai alipopigwa risasi mwezi Juni mwaka uliopita. Kwa hivi sasa mahakama inasikiliza ushahidi ambao unatolewa katika mahakama ya Milimani, na aliye mbele ya mahakama hiyo ama anayeendelea kutoa ushahidi mbele ya mahakama hiyo ni shahidi ambaye ni mwanahabari mpiga picha ambaye amepewa jina Jiji ambalo sio jina lake halisi. Anatoa ushahidi kwa njia ya video kuficha utambulisho wake. Tufuatilie matukio katika mahakama ya Milimani, tusikilize matukio mahakamani wakati shahidi anaendelea kutoa ushahidi kwenye kesi ya mauaji ya Rex Masai.
Yes, you say no. That's the whole purpose of cross-examination, counsel.
He is supposed to testify on facts, not opinion.
Yeah, she should be able to say. That's why she's here.
Let's concentrate on facts, counsel. Facts, yes, you can request
My Lord, it is a fact that the witness has said what.
Concentrate on what the witness is saying. Yes, request your question and proceed.
So, Gigi, we were on what you saw in the CBD on 18th and on 20th. Do you recall?
Come again?
We have just had a narration of what you saw in the CBD on those 2 days that you were in the CBD, 18th and 20th June 2024. And I asked you a question whether you saw people you could describe as criminal gangs fighting each other in the CBD.
No.
You never saw. I also asked you another question of fact. Who are the people you saw carrying weapons like guns, tear gas launchers, and batons in town on those 2 days?
My answer was the police officers. Majority I witnessed in civilian clothing.
Police officers, majority in civilian clothing.
Yes, especially those who were carrying out arrest of the protesters.
I also asked you whether you saw any civilian attack police officers and what was
No, I did not.
their disposition of the civilians towards the police officers.
Pardon?
How would you describe the conduct of the civilians towards the police officers?
As I said earlier, largely they were peaceful, they were just trying to express their grievances, and they were visibly holding placards and also shouting anti-financial slogans. And also when the police would approach them, they would just shout, "We are peaceful." So it was clear they were not engaging the officers in any provocation manner.
Very, very, very well. I asked you of interest the day of 20th June 2024, the hour of between 5 p.m. and 6:30 p.m., where were you in CBD? To the best of your recollection.
I think, counsel, you are repeating yourself because you already asked that, and you recorded on 20th of June. Let me read for you. At 5 p.m. we were around International House facing the Telecom. So kindly don't repeat yourself. Counsel, proceed.
And I asked you whether you heard sounds of guns and tear gas launchers.
Yes, you could hear them.
You could hear.
Yes.
Who would you say were shooting guns or launching tear gas in the CBD on that day?
Again, definitely I think it's the police officers, because they are the ones who visibly were having those placards engaging Those kind of, making those with the tear gas explosions and gunshots.
Your Honor, that latter.
Na mtazamaji, huyo ni shahidi ambaye anaendelea kutoa ushahidi katika mahakama ya Milimani kwa njia ya video. Anafahamika kama Jiji, ni kwenye kesi ya mauaji ya Rex Masai, na shahidi huyo ameeleza mahakama kwamba alimuona na kumpiga picha afisa mmoja wakati wa maandamano ya tarehe 18 mwezi Juni mwaka jana akiwatia mbaroni wanahabari, na hivyo alipomuona afisa huyo huyo mnamo tarehe 20 mwezi Juni alimpiga picha, kwani alitilia shaka mwenendo wake. Ni taarifa ambayo mwenzangu Hadia Mwasiwa anaifuatilia kutoka mahakama ya Milimani na atakuwa anatueleza mengi kwenye taarifa zetu zijazo. Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba